Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto unanyoa na damu zinakutoka pia kwa wakati mmoja. Huwa ni ishara ya kujionea huruma. Ina maana katika mfumo wa maisha yako ni mtu ambaye umekuwa ukijitahidi sana kuhakikisha kwamba mazingira yako yanakuwa na tulizo la moyo ama tulizo la nafsi yako, yaani hautaki sababu ambazo zinaweza zikasababisha mambo yako kuweza kukwama ama vitu vyako kuweza kusimama. Hivyo umekuwa ukijipigania na kuhakikisha kwamba mazingira yako yanakuwa na uhuru wa kutosha ama mazingira yako yanakuwa ni salama wakati wote. Hivyo unajionea huruma kwa kitu ambacho kinaweza kikatokea chenye kuashiria ubaya ama changamoto ya aina fulani, jambo ambalo ni zuri na kubwa mno, kwani ukijionea huruma wewe kwanza, mambo mengi utaweza kuyaepuka. Hutoathiri mfumo wa nafsi yako, hutoathiri kabisa mazingira ya mwili wako, utaishi kwa kujipenda na kujithamini. Wow! Lakini pia ambatana ishara ya kupata usumbufu kutoka kwa watu ambao wanakuwa na kuzunguka. Pengine kuna mazingira fulani ya utulivu wa aina fulani ambao unakuwa unahitaji, lakini haupati kwa sababu ya watu ambao wanakuzunguka. Wamekuwa wakileta usumbufu ama kukuletea majaribu ambayo yanaweza yakagharimu sana mfumo wa maisha yako. Hivyo usisite wala usiogope, kwani usumbufu huo utaisha na utafikia tamati, ama kuna muda utafikia na wenyewe utakata kabisa, utaisha na wewe utakuwa huru katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ambatana ishara ya kuwa mwoga. Ina maana unakuwa na mazingira ya wasiwasi ama kuhofia jambo. Sio vibaya kuwa muoga, lakini uoga ambao unakuwa umezidi ama umepitiliza, huu utakufanya ushindwe kuweza kufanya maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi. Wakati mwingine unaweza ukahitaji kufanya jambo ambalo linakuwa ni kubwa ama la msingi katika mfumo wa maisha yako, lakini unashindwa kwa sababu ya kuwa na hofu ama mashaka makubwa ambayo tayari yamejitengeneza katika mfumo wa maisha yako. Hivyo inatakiwa uweze kumwomba Mungu, lakini pia jipe roho ya ujasiri kwa kuamini ya kwamba bado unaweza kupambana na vitu tofauti katika mazingira tofauti ili uweze kusimama na kufikia kule ambako unapahitaji. Usisite kuanza, jaribu, na ukiona umeshindwa usikate tamaa, jaribu tena na tena kuhakikisha unafanikisha unachokitamani ama unachokiona, ila weka mbali uoga na simama kidete na pambania kile ambacho unakiamini. Lakini pia ambatana ishara ya kuweza kutakiwa kufanya mambo ambayo yanakuwa ni mazuri ama mambo ambayo yatakuwa na uzuri ndani yake ili uweze kuishi vizuri pamoja na watu ambao wanakuwa na kuzunguka. Hakikisha unatimiza vitu ambavyo vinakuwa vimekaa katika hali ya ubora. Hakikisha unasimama katika misimamo thabiti ambayo inakuimarishia mahusiano yako mazuri kati yako wewe na watu ambao wanakuzunguka. Hivyo jiamini vya kutosha, lakini pia simama vya kutosha. Tenda wema kwa watu ambao wanakuzunguka. Usihofie kufanya mambo makubwa ambayo yanakuwa ni mazuri kwa wengine, kwani unajiwekea hazina kubwa katika mfumo wa maisha yako, na hii itakuwezesha kuweza kusaidia kuweza kufanikiwa siku zijazo ama siku za hapo mbeleni. Hivyo usisite wala usiogope kwa chochote. Mungu ni mkubwa na yuko upande wako, atahakikisha kwamba unafanikisha lile ambalo unakuwa unalihitaji katika mfumo wa maisha yako. Simama, jiamini na jipambanie vya kutosha ili kuzidi kuweka mambo vizuri kwako na kwa wengine. Lakini pia ambatana ishara ya majuto ama kujuta. Pengine kuna kitu ambacho umekifanya kisichoridhisha, ama pengine kuna kitu ambacho umekifanya kikakuumiza hata wewe mwenyewe, ama pengine ulijiingiza katika mazingira ambayo yalikuwa sio sahihi yakaja kugharimu mfumo wa maisha yako. Ndiyo, haujachelewa, bado unaweza ukabadilisha. Kinachotakiwa mshirikishe Mungu katika mfumo wa maisha yako, lakini pia chagua jambo moja ambalo litakuwa ni muhimu katika mfumo wa maisha yako na lifanye na lizingatie, na sahau mambo ambayo yalikwisha pita, kwa sababu utafungwa minyororo ya kifikra ya kuhisi ya kwamba umeshapoteza ama ulishaharibu toka huko mwanzoni, bali unaweza ukabadilisha, ama tunasema unaweza ukatengeneza safari mpya ambayo ikawa ni nzuri na njema kabisa yenye kutimiza malengo na ndoto zako. Kikubwa muombe Mungu, lakini pia ishi maisha ambayo yatakuwa ni mapya sasa. Lakini pia ambatana ishara ya kutakiwa kuweza kufanya kitu katika kazi yako. Pengine kuna jambo ambalo halipo sawa katika kazi yako, ama pengine kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuviongeza katika mazingira ya kazi yako ili kazi hiyo iweze kuwa imara, ama tunasema iweze kusimama ipasavyo. Hivyo utaangalia kulingana na kazi yako ilipofikia ama mazingira fulani ya kazi yako ilipofikia. Je, ni wapi ambapo unaweza ukatengeneza ama ni wapi ambapo unaweza ukaweka mazingira vizuri kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea kuwa vizuri ama mambo yanaendelea kusimama katika hali ya ubora. Hivyo usisite wala usiogope, mshirikishe Mungu katika mazingira yako ili uendelee kuwa huru na ufasaha katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ambatana ishara ya mambo mabaya kuweza kujitokeza hapo nyuma siku za hivi karibuni. Ina maana kuna mambo ambayo yanakuwa ni mabaya sana ambayo kwa upande wako hayajakufurahisha na yamejitokeza siku za hivyo karibuni na kufanya kuweza kuwa na mudi ambayo sio nzuri katika utendaji wa kazi ama shughuli fulani. Kubwa zaidi inatakiwa uweze kumwomba Mungu, lakini pia jifunze kuweza kusahau, yani Ona ya kwamba nayo ni sehemu ya mapito, usichukulie kama ni kitu ambacho ni kikubwa sana katika mfumo wa maisha yako. Kikubwa sana katika mfumo wa maisha yako ni kile ambacho unakipambania kwa ajili ya kesho yako ambayo ni nzuri zaidi. Hicho ndicho kitu cha muhimu, lakini mambo ambayo yalikwisha pita yenye ubaya ndani yake, basi usiyachukulie na usiyape nafasi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kugharimu ama kikakufanya wewe kuwa na mawazo kwa muda mrefu na kuishi katika mazingira yenye utata wa kufanya maamuzi. Lakini pia huambatana ishara ya kujali mambo tofauti. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine kuna vitu ambavyo unakuwa ukivifanya, lakini unavifanya katika hali ya kuhakikisha vinatimia, ama tunasema unatoa muda wako mwingi katika hali ya kuweza kufanya mambo haya yaweze kutimia na kuwa kama vile ambavyo unahitaji yaweze kuwa hapo baadaye. Usisite na wala usiogope. Mungu yuko pamoja nawe katika hali ya kuhakikisha kwamba unafika kule ambako unapahitaji. Simama, lakini pia jipiganie na uwe huru katika mazingira yako binafsi ya kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa na vile ambavyo inahitajika. Nikushukuru sana na niseme asante. Chaneli yako pendwa ni Jipe Media na kipindi hewani ilikuwa ni Tafsiri. Mungu akubariki sana, tukutane tena kwa wasaa mwingine.